Uingereza wamesema nenda katembelee nchi yetu. Kuna kwenda, cha kwanza naenda kushuhudia show kubwa ya mzee wangu Diamondplatnumz, lakini cha pili ambacho naenda kukishuhudia ni kwenda kuona raha zilizopo Uingereza. Nitakwenda London, nitakwenda Manchester, nitakwenda Liverpool, nitakwenda kila kona katika nchi ile ili kwenda kujifunza, lakini pia kutafuta fursa kwa ajili ya watu wangu wa Kigoma. Fursa zote nitakazoziona pale, zile zinahusu Kigoma, zile zinahusu Tanzania. Mnanijua kwamba sitowaangusha ndugu zanguni, nitahakikisha mnajua ni nini ambacho kinaendelea pale London. Watu wengi wanaenda Uingereza, wakirudi hapa wanaficha vitu, wanafanya mambo ya siri, hawataki watu wengine wajifunze, hawataki watu wengine watumie fursa zilizopo pale London. Lakini kwa mimi babake na Levo, na wahakikishieni ndugu zangu wa Tanzania, ndugu zangu wana Kigoma, kwamba naenda kuziangalia fursa na nitawaambieni fursa zinazopatikana pale Uingereza. Nitakaa Uingereza kwa siku 14, and then baada ya hapo nitaenda Los Angeles Marekani kwa siku 6, and then baada ya hapo nitaenda Las Vegas kwa ajili ya kwenda kutembelea pale, unajua mambo yetu yale. Las Vegas pale ndio eneo lenyewe kwa siku 2, kisha tarehe 28 nitageuza Tanzania kwa ajili ya kuelekea Kigoma. Kama chama changu kitakuwa kimenipa nafasi katika watu ambao wanataka kuchukua fomu, basi nyie wote waandishi wa habari tutaenda kuchukua fomu tarehe 28 Kigoma. Kwa safari hii ni safari ya kwenda kuangalia show ya Diamondplatnumz, lakini kwenda kuziangalia fursa zilizopo Uingereza. Tukimaanisha kwamba pale London, Manchester, Liverpool na sehemu zingine zote, viunga vyote ambavyo viko pale London kwa siku 14. Piga ngoma! Zote za safari hii ambayo naelekea Uingereza zimedhaminiwa na kampuni ya Wasafi Bet, mkwanja kila bet, ambapo msimu uliopita tulikuwa tunaomoka na Wasafi Bet ambayo ilikuwa inawapa watu fursa ya kushinda magari, pikipiki na pesa taslim, na pamoja na kuwafanya watu wapate odds kubwa ndani ya Wasafi Bet. This time around mimi ndo balozi wao ambao wamenichagua na wameniteua niweze kwenda kutembelea majiji yote yaliyopo pale Uingereza, tukianzia na London. Kwa hiyo safari yangu imedhaminiwa na Wasafi Bet, mkwanja kila bet.
Baba Levo, ni fursa gani ambayo unatamani ukiiona kule Uingereza uipeleke Kigoma?
Yeah.
Unatamani fursa gani unatamani uione?
Kwanza fursa ya kibiashara Tanzania. Unajua watu wengi tunatishana sana, London sijui vitu gani, ededede. Nauli ni bei rahisi tu. Au sio bwana? Kwa mtu ambaye unataka kweli kusafiri, ukijipanga vizuri 3,900,000 huwezi kukosa. Go and return. 3,900,000 ni pesa ambayo ukijipanga vizuri unaweza kupata. Kwa hiyo naenda kule nikiona biashara yoyote ambayo Mtanzania anaweza kufanya London, na kuna Watanzania kule walikuwa hawatuambii, mimi nitawaambieni kwamba hii biashara ukileta hapa viazi vinauza, ukileta sukari unauza, ukileta nini unauza. Ndio vitu ambavyo naenda kuangalia. Lakini pia tafocus zaidi na biashara ambazo zinatoka Kigoma. Kwa mfano mafuta, mawese, samaki kama mgebuka, dagaa. Kwa hiyo sisi tunaziwa pale Kigoma.
Tanganyika.
Kwa kuangalia namna ambavyo zinaweza zikapenetrate kule, au mtu akiwepo Uingereza anaweza kuleta biashara gani Kigoma, kama ni nyavu au ni maboti ya kisasa kwa ajili ya uvuvi au vile vizimba. Kwa naenda kutembelea kuona namna bora ya kuweza kuunganisha kati ya Kigoma mjini pamoja na London, Manchester na Liverpool. Umeza?
Kwenye kampeni zako unasema kwamba ni mojawapo ya dhumuni kubwa kwa wakazi wa Kigoma kupitia hiyo biashara.
Yeah. Yeah. Na kwa sababu bado hatujapata chama kijatoa fursa ya watu kuweza kufanya kampeni, kwa hiyo hatuwezi kuanza kufanya kampeni this time around. Tunasubiria filimbi ilie, watu waweze kupewa nafasi kuweza kufanya kampeni. Lakini hii inaonesha wazi namna ambavyo rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan amefungua milango kwa vijana. Kijana yoyote anayejituma this time around ana nafasi ya kupata pesa, ana nafasi ya kutengeneza maisha katika uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Umeona bana? Kwa ni wewe tu ujipange, ujitume ili uweze kupata riziki. Riziki ziko wazi kabisa kwenye serikali ya awamu ya sita Dr. Samia Suluhu Hassan. Na ndio maana sisi wengine ambao tunajua kuzitumia, tunazitumia hizo fursa. Na ninawashauri vijana wenzangu, jitumeni, pigeni kazi, kwa sababu mama kimvuli chake ametuwekea cha kutufanya tuwe na amani, tufanye biashara zetu, tuhangaike tukiwa na amani ya mioyo. Au sio bana?
Asante sana Dr. Samia Suluhu Hassan, asante sana viongozi wangu wa chama mkoa CCM kwa sababu wamenipa fursa ya kujiunga na chama chao na naona raha zilizopo ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM.
Okay, tuende.
Piga ngoma wewe. Mambo ni